Katika playlist ya Wajue leo tutaanza na Kisisina, yani Maalim Kisisina au Mchawi Kisisina kama wengi wanavyomtizama, lakini wengine utakuta wanamtaja kama Nabii Kisisina. Lakini almuhimu hapa unachotakiwa ufahamu ni kuhusiana na Kisisina. Katika video hii nitakukumbusha kuhusu Kisisina. Yawezekana ni ikawa ni hadithi ya kusisimua kwako ambao umewahi kuisoma ama kusimuliwa, na yawezekana uliipenda au kuipenda, lakini katika video hii kuna kitu utajifunza kuhusiana na Kisisina. Kisisina alikuwa ni tabibu au mganga wa kienyeji katika karne zilizopita. Wengi hutoa hadithi yake kwa kusema Kisisina alikuwa ni jini, lakini kwa makala nyingi zinamwandika kuwa alikuwa ni mwanadamu aliyepewa elimu ya uganga na uchawi, ambapo alipewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu. Haijulikani aliokota au alifundishwa kupitia vitabu vya kale kabla yake. Alipewa uwezo wa kila jambo ambalo mwanadamu na majini walikuwa wanakwenda kwake ili kutatuliwa shida zao. Kiukweli elimu yake hakuitumia vibaya kwa sababu ilikuwa imekamilika na ni elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili iwafae watu na majini. Kwa jinsi alivyopata elimu hiyo ilichukua muda, kwa sababu jinsi alivyokuwa akipokea ndivyo alivyokuwa akiandika kwenye kitabu chake hadi pale alipoweza kufikia kuikamilisha kwa muda mrefu. Hivyo kutokana na kuwasaidia watu na uwezo wake kwenye fani hiyo kuzidi kuwa kubwa, haitambuliki alikosea wapi, lakini alielekea kufanya matendo yanayokaribia na kukufuru. Sasa ilipofika muda, Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida yake huwa anampa mtu kitu kwa muda na kisha kukiondosha. Mfano mzuri ni uhai. Mwenyezi Mungu atakupa uhai kwa kipindi fulani kisha baadaye atauondoa. Almuhimu, kila kitu kina mwanzo na mwisho, na kuona mategemeo yao yapo kwa Kisisina, watu wakamsahau Mungu wao aliowaumba. Hivyo ilipofikia muda, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wake Jibril, au nyie mnaweza mkamuita Gabriel alayhi salam, na kwenda kwa Maalim Kisisina kwa umbile la kibinadamu, akagonga hodi. Alivyogonga hodi akakaribishwa na Maalim Kisisina au mchawi Kisisina, vyovyote vile ambavyo wewe unavyomtambua. Malaika wa Mungu Jibril alayhi salam akaulizwa, ipi shida yako? Akamwambia, mimi nimekuja kuangaliziwa katika ramli yako, niambie huyu Jibril alayhi salam yupo wapi? Yani yeye malaika akawa kaenda pale kama vile anataka yule bwana amwangalizie ile ramli aweze kumjulisha Jibril yuko wapi, malaika Jibril. Sasa Kisisina akamwambia, ondoa shaka, nitakutizamia, kwa sababu hiyo ilikuwa kwenye uwezo wake na elimu aliyokuwa kapewa. Lakini cha ajabu, kila alipokuwa anaangalia kwenye kitabu chake akawa anamuona huyo mgeni wake ndio malaika mwenyewe Jibril. Kila akirudi kupiga ramli anakuta jibu linatoka ni huyo aliyopo mbele yake kuwa ndio Jibril mwenyewe. Sasa Kisisina akamwambia malaika wa Mungu, nimeangalia mbingu zote na ardhi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, simuoni. Sasa malaika Jibril, kama sio mimi ni wewe. Yani ndio likawa jibu lake la mwisho kwamba sasa wewe malaika Jibril, kama sio mimi ni wewe. Maana yake alimpa maelezo kwamba yawezekana yeye ndio Jibril mwenyewe, lakini kama sio yeye basi ni yeye mgeni wake. Basi malaika Jibril hapo hapo kufumba na kufumbua, kwa sababu malaika wana spidi kuliko hata mwanga. Nafikiri unaweza ukawa unafahamu mwanga una spidi kiasi gani. Sasa kuachana na spidi ya mwanga, wao wana spidi kali zaidi kuliko hata mwanga. Basi malaika Jibril alayhi salam kufumba na kufumbua, kampokonya kitabu Kisisina na kupaa nacho mbinguni. Ila sasa kwa uwezo ambao aliyokuwa akapewa Kisisina na elimu aliyokuwa akapewa Kisisina ilivyokuwa kubwa, akapaa naye karibia na mbingu ya saba, yani akawa anakwenda naye na mbingu zote. Lakini alipokaribia kwenye mbingu ya saba, Jibril akamuomba Mwenyezi Mungu msaada afanye nini au amruhusu cha kufanya ili asiweze kuingia mbingu ya saba na Kisisina. Sasa Mwenyezi Mungu akamwamuru malaika wake achane ile kurasa, yani achane kurasa moja kwenye kile kitabu kisha atupe. Basi malaika akafanya hivyo Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha. Alipotupa tu kile kipande, yule Maalim Kisisina akashuka kukifuata huku akijua ni kitabu kizima, kumbe ni kurasa moja. Maana yake Mwenyezi Mungu alijalia ile karatasi moja kuonekana kwenye macho ya Kisisina kama kuwa ni sawa na kitabu kizima. Sasa Kisisina baada ya kushuka mpaka chini kuangalia vizuri, la hasha, kumbe ni karatasi moja. Alipomwangalia malaika kishapotelea mbinguni, na ile taji lake yeye Kisisina aliyokuwa akapewa, yani ile uwezo wake tena wa kuruka kwenda kumfata yule ukawa umeishia hapo. Alikasirika sana na kuamua kutunga tena kitabu chake ambapo aliweka vitu vingine ambavyo vina uongo ndani yake na kuanza kuwafundisha watu. Yani tayari ukisha kuwa na uwezo fulani alafu ukaondolewa ghafla, sasa kuficha ile aibu, kuna watu huwa wana kawaida ya kuongeza uongo wa yale waliokuwa nayo. Sasa nini ambacho unachoelewa kuhusiana na hii hadithi ya Kisisina? Ni kwamba hii hadithi inakuja kupingwa na hadithi inayoelezea Haruta na Marut, yani malaika waliokabidhiwa kuja na uchawi chini duniani ambao wanapatikana Babylon. Ikiwa mtu anatafuta uchawi basi huwa anakwenda kule kuwaona, na kuna sehemu ambazo kuna direction za kwenda kupata huko, lakini wale hawamfundishi mtu uchawi wala hawampi mtu uchawi mpaka pale wanapokuwa wamemwambia sisi ni jaribio au sisi ni mtihani kwako, hivyo usikufuru kwa kufanya uchawi. Na kile ambacho wanakuwa wamejifunza au wanakuwa wamekufundisha wale malaika ni uchawi ambao ni mkubwa, uchawi wa kimalaika ambao ni uchawi wa kuweza kumfarakanisha mtu na mkewe. Hawezi kumzuru mtu yoyote kupitia huo uchawi illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mwalimu Kisisina inasadikika na baadhi kuwa ni ya kweli. Duniani kuna mambo mengi ya kujifunza, kufanya na kutofanya ndio vitakueleza wewe ni nani. Kuna vingine unatakiwa uvisikilize kisha uviache, kuna vingine unatakiwa uvisikilize kisha ukae navyo kama silaha, kwa sababu mtu kukaa ndani na bunduki sio dhambi, maana yake inaweza ikakukinga. Mtihani unakuja pale ambapo mtu utakaa na bunduki alafu utakuwa unakwenda kuibia watu, hiyo haifai. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.